Kwenye mdahalo huu ambapo kama mlivyodokezewa jana na Mama Nadia au kipenda Zubeida Koome alisema kwamba leo hii tutakuwa na mada mahususi kabisa kuhusiana na utahiniwa ama mitihani na ujauzito. Wanafunzi baadhi yao wakiwemo wale wa darasa la 8 KCPE walifanya mtihani huo wakiwa katika vyumba vya nini? Vyumba vya kujifungua na kadhalika, mambo kama hayo. Kwa hivyo ndio mada ambayo tuko nayo hii leo, mpenzi mtazamaji, na ndiposa basi ningependa kumtambulisha rasmi mwanafunzi ambaye ni mtahiniwa hadi sasa hivi bado anaendelea na mitihani hiyo. Jina lake ni Janet Muthoni, mkono wangu wa kushoto. Hujambo Janet?
Sijambo.
Wewe ni mwanafunzi uliyejiandikisha kivipi? Tueleze labda uko shule gani, ama wewe ni mwanafunzi uliyejiandikisha katika mazingira ya kibinafsi?
Nilijiandikisha kibinafsi.
Ah, wewe ni private candidate.
Yeah.
Aha, manake picha zako ambazo tutaziona hapo baadaye zilienea sana katika mtandao wa Facebook, ambapo ulikuwa unafanya mtihani, uko hapa unaandika mtihani na vile vile mtoto umemlaza pale. Huyu mtoto pia nimemwona hapa hivi, yuko hapa ndani ya studio. Mpenzi mtazamaji, mambo ni mazuri tu hapa, manake tunajadiliana kwamba hatima ya watahiniwa kama hawa ni hatima aina gani na jamii inawapokea vipi? Je, manake katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama tutakavyoona baadaye ni kwamba Rais John Pombe Magufuli aliharamisha mambo hayo kwamba mwanafunzi ukishapata mimba basi hupaswi kurudi shuleni. Manake ukiangalia pale picha yake ambayo nafikiri muda si mrefu tutaonyeshwa picha ya mwanafunzi huyu ambaye anaenda katika mtihani. Ndio picha hiyo naiona hapo. Ndio hiyo picha hiyo. Ule ni wewe? Hapo ulikuwa unaenda wapi sasa?
Nilikuwa rehearsal day.
Ah, rehearsal day.
Yeah.
Ndio. Hapo sasa unaingia wapi? Hebu tuelezee.
Hapo naingia darasani.
Ndio.
Yeah.
Mtoto umemshikilia vizuri tu. Ah, hapo unacheka na yeye. Malaika amekuja na mtihani wa KCSE. Haya, ndio.
Yeah.
Ndio. Hapo ulikuwa umejifungua miezi miwili iliyopita?
Yeah.
Ndio.
Hao ni wanafunzi wenzangu.
Yule hao ni wanafunzi wenzako?
Yeah.
Ndio. Aha.
Hapo nilikuwa na mtoa napi.
Asante. Kwa hivyo kwa kweli mpenzi mtazamaji, huyu mwanafunzi ndiye atatupambia mambo ambayo tuko nayo hapa hivi leo. Basi kabla sijawatambulisha wageni wengine, basi ningependa nimpishe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli ambaye alikuwa na kauli nzito sana kuhusiana na wanafunzi waliopata mimba na hatimaye wanataka kuendelea na masomo. Hebu tumsikilize.
Tusomeshe wazazi. Nataka niwaambie, na hizi NGO na nini wote mnaosikia, ndani ya utawala wangu kama rais, hakuna mwenye mimba atakayerudi shuleni.
Kauli John Pombe Magufuli, watu wengine wananiambia kwamba tunafanana naye, sijui. Huyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli akitoa kauli nzito sana hapo kuhusiana na msimamo wake kama rais wa nchi hiyo kwamba hangependa kuona katika utawala wake wanafunzi wanaopata mimba na hatimaye wanarudi tena shuleni. Manake katika ile taarifa ya Francis Ontomwa tulimpata yule mzee aliyesema kwamba wanafunzi wakiwa shuleni hawashiki kitu lakini wanashika mimba. Da, hayo ni mambo yao. Basi ningependa kuwatambulisha watu hapa ambao ni muhimu sana katika jopo hili. Hapa pembeni mkono wangu wa kushoto ni Bi Edwina Kwala. Edwina Kwala, unatoka katika Kara Girls Rescue Center Kajiado.
Yes.
Tuelezee kuhusiana na hii Kara hii, mambo gani?
Kara Girls Rescue Center ni kituo ambacho kiko chini ya Kara Projects ambayo ni NGO, na tunafanya kazi na watoto.
Ndio.
Tunapokea watoto ambao wamedhulumiwa kwa njia moja ama nyingine na wamehitaji kutoka mahali ambapo walikuwa kuwekwa mahali pa usalama.
Ndio.
Tuko na idara zingine, lakini ile ya maana zaidi ni Kara Girls Rescue Center.
Kwa hivyo kule mnawapokea wale wasichana ambao labda walikuwa katika hatari ya kuozwa mapema alafu wakose elimu?
Yes, tuna watoto kama wale ambao wameokolewa kutoka kwa kuozwa, wengine kutoka kwa kuketiketwa, wengine kwa kubakwa, wengine kwa kuwachwa na wazazi wao, wengine kwa kudhulumiwa, kwa kupigwa na kuteswa.
Aha. Ndio.
Kwa hivyo hali yoyote ambayo inafanya mtoto akue katika ile hali ya kutaka kusaidika, ambayo inahatarisha maisha yake.
Ndio. Aha. Ndio. Halafu mpenzi mtazamaji, kulia mwangu hapa hivi yupo mwanaume ambaye yeye ndiye amefanya tukawa na huyu mgeni hii leo ambaye tuko naye Janet Muthoni. Sasa huyu bwana jina lake ni Peter Gao. Peter Gao huyu anafanya katika kituo kimoja kinaitwa Inua Kike. Wao ndio wanahamasisha na kutoa kampeni kabambe ambazo zinamtambua mtoto wa kike kwamba anayo haki ya kupata elimu. Ndiposa basi ningependa kumtambua na vile vile nimuulize kwamba je, ulimpata wapi huyu binti na mbona leo tuko hapa?
Asante.
Ndio.
Okay, jambo moja ningependa kusema ni kuwa nashukuru sana Janet kwa kusimama, hata vile tumeona rais wa Tanzania vile anazungumza, si vyema, lakini si vyema kabisa.
Ndio.
Yeah, si vyema kabisa.
Ah, sio vyema. Ndio, ndio.
Okay. Kitu ningependa kusema kwanza ni Inua Kike ni shirika ka CBO iko pale Mathare.
Ndio.
Tunahimiza wasichana, wamama wote wasimame. Usiangalie ile hali huko. Ya, ile hali huko labda itafanya usiendelee kimaisha.
Ndio.
Tunazungumza nao, tunawakaribisha. Alafu tena tunawapatia elimu.
Ndio.
Kama Janet amekuwa akisoma miaka 2 kila siku, anakuja saa 10 mpaka saa 1, saa zingine saa 2, saa 1:30 akijitayarisha kufanya mtihani.
Ah.
Na walikuwa wengi, yeye ni mmoja wao wasichana. Yeah.
Asante sana. Alafu kando yake pale ni mwalimu Cecilia Okoth ambaye ni mwalimu wa sekondari, mwalimu wa somo la historia na biashara. Mwalimu, unafundisha katika shule gani?
Nafunza shule inaitwa Rabur.
Ah, Rabur kule kaunti ya Kisumu.
Naam, kaunti ya Siaya.
Ah, kaunti ya Siaya.
Naam.
Ah, kuna Rabur mbili kumbe. Aha.
Kaunti ya Kisumu na kaunti ya Siaya.
Asante.
Naam.
Kwa hivyo karibu katika kipindi na vile vile wewe ukiwa sasa ni mwalimu wa kike na hapa tunazungumzia masuala ya watahiniwa wa kike. Bila shaka utachangamkia kipindi hiki.
Naam.
Hii mada umeipokea vipi?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru sana Janet. Nataka kumwelezea kuwa amefanya jambo la busara. Sababu huwa tunasema msichana ni kioo cha jamii.
Ndio.
Na kuvunjika kwa mwiko Janet sio ndio mwisho wa mapishi.
Aha.
Jambo ambalo mimi hueleza kila msichana pale nje ni kuwa mwanamke yoyote anafaa ajitegemee. Na jinsi tunavyoona nchi yetu, huwezi ukajitegemea bila elimu.
Ndio.
Huwezi ukaketi pale nyumbani na kusema kuwa mimi nitapata chochote pale pasipo na elimu. Na nilivyomwona Rais Magufuli akizungumza pale, ama kweli roho iliniuma sana kama mwalimu wa kike.
Ndio.
Sababu akisema msichana yeyote ambaye amepachikwa mimba hafai kurudi shuleni, anajaribu kutueleza kuwa msichana yeyote ambaye amejifungua inamaanisha maisha yake ya baadaye imefikia pale mwisho. Na swali ambalo mimi kila wakati hujiuliza, je, yule mwanamume ama yule kijana ambaye alihusika katika kupachikwa kwa mimba kwa yule msichana anafanyiwa kitendo kipi? Na je, maisha ya Janet yakisimama leo, nani atafika pale na kuweza kumsaidia pamoja na mwanawe?
Ndio.
Naam.
Basi ningependa basi nije kwako Janet. Wewe mwenyewe tupatie picha halisi. Je, hii mimba labda ilikuwa ni ajali ama ilikuwa ni makusudi?
Ilikuwa tu ajali.
Ajali haina kinga. Ndio, kwa hivyo mtoto alipatikana tu kwa katika unaendelea na masomo yako na baadaye mtoto akapatikana.
Yeah.
Na hivi ni kusema kwamba bado hujaingia katika maisha ya ndoa.
Hapana, sijaingia bado.
Ndio.
Yeah.
Kwa hivyo tueleze tu labda ulipopata kwamba uko na ujauzito, ni hisia zipi ambazo zilikujia katika akili zako wewe kuhusiana na mitihani yako?
Mimi venye nilipata mimba, sikufa moyo wa kusoma.
Ndio.
Niliendelea tu kwenda class nikiwa na mimba. Na venye nilijifungua, niliongea na walimu wenzangu na yeah, sorry, wakanisaidia.
Walimu wako sio wenzako. Wewe ni mwalimu pia? Ehe. Ndio.
Na ndio maana leo niko hapa na ninafanya mtihani.
Walimu walifanya vipi? Hebu tuambie walichangia vipi katika kukupa ujasiri kwamba uende ufanye mtihani vizuri?
Waliniambia nisi lose hope. So nilikuwa na ile hamu ya kusema sitaenda kufanya ile mtihani. Nikaambia director mimi sitaenda kufanya mtihani juu niko na changamoto mingi, sina mtu wa kunisaidia kushika, sina fare na sina kila kitu, everything ni mimi. So singeweza kunini hizo vitu zote. Sa director akaniambia ya the rehearsal day nitakutumia fare ukuje tuongee.
Ndio.
Yeah, na mimi nikamwambia ni sawa. The rehearsal day nilienda tukafanya na tukamalizana na tukaongea na yeye na akaweza kupost picha zangu kwa media.
Ndio. Ah, ndio maana nikazipata mimi.
Yeah. Yeah.
Kabla hujaendelea ningependa nimpishe Edwina. Edwina hapa hivi juzi mlikuwa na dada Cecilia Wakesho wa KTN News.
Yes.
Mkazungumzia swala fulani kuhusiana na wanafunzi wa kike ambao wako kwenye hatari ya kuozwa mapema na hivyo basi kukosa masomo.
Yes.
Tuelezee mazingira yale ambayo unayaona Mtoto wa kike pale mmefanya juhudi gani ili kumwokoa?
Tumekuwa na watoto kutoka sehemu mbalimbali za Kenya, lakini nikiongea kuhusu Kajiado, jambo moja linaelekeza kwa mambo mengine, na wakati mwingi, wakati msichana anakeketwa, anajiona kama mwanamke ambaye ni kamili, ambaye anaweza kujiingiza katika mambo ya ndoa na ngono na mambo hayo yote, na ile hali ya elimu inaanza kupungua katika maisha yake. Kwa hivyo tunapata watoto wengi ambao wamepata mimba. Watoto ambao wengine ni miaka 11, miaka 12, kwa sababu siku hizi ukeketaji unafanyika mapema. Kwa hivyo wakishaandaliwa kuwa wanawake wanaanza kupata mimba wakiwa wachanga sana. Wakishapata mimba wengine unawapata wako class 2, darasa la pili, na immediately baada ya kupata mimba wanatoka shuleni, kwa maana hawana sababu tena ya kuwa pale shuleni. Na kwa sababu tuko katika jamii ya Wamasai, mahali ambapo kituo kiko, wakati mwingi mtoto akishapata mimba akiwa nyumbani, basi the next stage ni yeye kuolewa. Kwa hivyo unapata huyu mtoto ambaye ako pengine miaka 13 ameshakuwa mama kamili, amekuwa tegemeo ya familia fulani. Na kwa mfano ile shule ambayo tulikuwa na ile event on Thursday tarehe 9, hiyo shule ilikuwa na watahiniwa 20.
Ndio.
Na kati ya hao 20, 4 walikuwa wamama ambao wananyonyesha. Na nikisema wamama ninamaanisha wasichana ambao wamesha jifungua.
Ndio.
Na walirudi tu kwa sababu walikuwa wamerejista.
Aha.
Tulipo kuwa tunafungua huu muhula wa tatu, tulipata orodha ya watoto 10. Kati ya hao watoto si watahiniwa. Kati ya hao 8 wakawa wamepata mimba na wameshajifungua. Kati ya hao 8, 4 wakawa wameshaolewa. Na hatuongei kuhusu wamama wakubwa, tunaongea kuhusu watoto wa miaka 12, miaka 13, watoto wadogo wadogo.
Ni visichana vidogo vidogo tu.
Kwa hivyo hiyo ndio eneo ambayo tunafanya kazi kwa sasa, na inafanya mtu anakuwa na uchungu sana. Pale katika kituo chetu kuna mtoto ambaye ako miaka 13. Na huyu mtoto anatoka Mosiro, sitasema jina lake, lakini anatoka Mosiro na aliozwa kwa familia ya kwanza, na familia yake kwa maana nadhani ya njaa, kwa sababu kulikuwa na kiangazi, wakapatana na jamii ingine, na hii jamii ikapeana pesa tena kwa hii familia. Kwa hivyo huyu mtoto akaolewa na ile familia ya pili, na zile mbili zikawa zinapigana, kwa maana hawa ambao walishapeana mahari mapema wakawa wanauliza wapi mtoto ama mali yetu, na kwa sababu ya kiangazi hakuna kitu cha kurudisha.
Ndio.
Kwa hivyo wakawa wamechukua mishale wanataka kuinukiana. Kwa hivyo yule mtoto ako katika kituo chetu kwa sasa, ako salama, lakini huyo ni moja kati ya wengi sana ambao wamebaki kwa majamii wakiwa watoto ambao wanategemewa kuwa mama.
Ako salama. Mambo makubwa sana. Mtazamaji, vile vile tumekuomba kwamba uchangie kupitia kwa njia ya Twitter. Tumeomba maombi yako, maoni yako kuhusiana na mada hii ambayo tunazungumzia. Na tulikuwa tunasema kwamba maoni yako ni yapi kuhusiana na hatima ya mtoto wa kike ama msichana ambaye anapata mimba kabla ya kukamilisha masomo yake. Kwa hivyo ningependa kujumuisha katika mdahalo huu, manake line zetu za simu pia tutazifungua hapo baadaye, na vile vile line ya SMS bila malipo ni 22155 22155, ambapo nitakuwa nasoma jumbe zenu ambazo zimeshaanza kumiminika hapa hivi. Kwa sasa tunachukua mapumziko mafupi tu, alafu tukirejea basi mdahalo huu utakuwa umeanza kushika kasi. Usiende mbali.